Mungu ndio anaweza akabadilisha historia ya kila mtu hapa tuliopo. Hata kama una historia ya maumivu, wa kubadilisha historia hiyo ni nani? Ni Mungu. Sema amina. Yeye ndiye wa kubadilisha historia. Kama hatutomlilia Mungu, hatuwezi kufika mbali, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Kwa hiyo namba moja, kanisa la leo au dunia ya leo au katika taifa letu la Tanzania, namba moja, tunahitaji sana Mungu kuliko vitu vyote. Amen. Namba mbili, ukitaka maisha yabadilike, iwe kiroho au kimwili, dunia inahitaji sana vijana wenye hofu ya Mungu. Kijana sio taifa la kesho, kijana ni taifa la leo. Taifa la kesho ni Sunday wale. Lakini sasa hivi taifa la leo ni vijana tuliopo sasa hivi. Ndiyo taifa la leo, ndiyo linaloweza kujenga, ndiyo linaloweza kusimamisha msingi imara, na dunia inaweza ikabadilika kupitia vijana. Dunia inaweza kukua kupitia vijana. Dunia inaweza ikadondoka kupitia hao hao vijana. Sema amina. Kwa hiyo kanisa au dunia ya leo au taifa lolote lile, hata ukiachana na Tanzania, tunahitaji sana vijana kuliko kila kitu. Vijana wakiharibika, hakuna tena nguvu kazi. Vijana wakifa, hakuna tena wa kusimama. Sema amina. Kwa mfano wewe mzee huko, alafu watoto wako wote wamekufa, kuna familia itakuwa tena? Kuna familia itakuwa? Haitofanyaje? Haitokuwa. Manake uzao unafanyaje? Unakufa. Kwa hiyo hakuna generation nyingine inayokuja. Ukiona unatakiwa uwe ukiwa, watu wakiangamia wengi kwenye maisha, ndipo adui maisha yake yapo kwa sababu ya kuharibu pasina kujenga. Kazi yake ni kuondoa ile mbegu iliyopandwa isichipuke. Kwa mfano wa ndege au wale wadudu wanasubiri upande mahindi, yeye anaenda kufanyaje? Kufukua, anakula mbegu. Mvua hata kama ikinyesha hakuna mbegu itakayoota, kwa sababu yule adui kashafanyaje? Kashaila mbegu. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tunahitaji sana vijana wenye hofu ya Mungu na kujituma na kupambana. Dunia, kanisa litafanikiwa. Kanisa sasa hivi vijana wasipokuwa na hofu ya Mungu, kanisa isipokuwa na vijana wanayemtafuta Mungu, kanisa lisipokuwa na vijana wanayemkimbilia Mungu, nakwambia hilo kanisa halitokuwepo, halina muda wa kuishi. Vijana ndio wanaweza wakaliinua kanisa likaishi. Wazee wapo, itafikia wakati muda wa wazee umeisha. Inatakiwa wale watoto waliokuwa vijana wanatakiwa wasimame, na vijana watakaposimama, watakapoendelea kusimama na hofu ya Mungu na kumpokea Mungu na kuwa na nguvu ya Mungu, nao watawafundisha wale watoto. Nao watoto wanapozidi kukua, generation inaendelea kumpokea Mungu na inakuwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kizazi baada ya nini? Kizazi. Huwezi kumwambia Mungu akupe baraka kama wewe na Mungu hamjayatengeneza. Yamkini unaomba maombi ujibiwi kwa sababu hujayatengeneza wewe na Mungu, hamna mahusiano mazuri. Ndio maana katika kanisa, iwe katika dunia ya leo, cha kwanza tunamhitaji sana Mungu. Cha pili tunahitaji nguvu kazi ya Mungu ambao ni vijana, ili wasimame kwenye nyakati za nani? Za Mungu. Ndio maana hata jeshini kuna miaka ukifika uruhusiwi kwenda wapi? Jeshini. Yaani umri wa ujana wako ule wa kuingia wakiangalia hapa hauruhusiwi wewe.
Tayari ushakula makando kando ya nje. Lakini wanajua ukiwa muda fulani, umri huu unaanza kuingizwa kwenye jeshi, unakubaliwa. Kwa sababu gani? Watakunyoosha, watakufunza, watakupa maonyo, watakupa mafunzo, watakupa taratibu, watakupa muongozo, watakupa desturi na miiko ya kazi ya jeshi, na utawaelewa. Hakuna aliyekuwepo mzee anapelekwa jeshini kufanya nini? Kufanya nini? Iwe kimwili iwe kiroho. Ndio maana Yesu akapambana miaka yake mingapi? Mitatu. Miaka mitatu akafanya dunia ikatambua kwamba yuko Mungu anaweza akabadilisha. Na wewe kijana unatakiwa ufanye jambo mpaka dunia jue kwamba unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza kubadilisha maisha ya ukoo wako, unaweza kubadilisha maisha ya Tanzania, unaweza kubadilisha maisha ya aina yoyote yale. Hakuna mzee atakayekuja kubadilisha. Kama wazazi wetu walikosea, hatutaki na sisi watoto tuje tukosee. Kama vijana tukikosea, tusisubiri nao watoto wadogo nao waje wakosee. Ndio maana kuna wakati wa kujifunza na kujirekebisha. Kuna wakati wa kujua kosa, ubadilishe kosa, ubadilishe juu ya muonekano wa mwanadamu. Tunamhitaji Mungu sana. Tunahitaji vijana wenye hofu ya Mungu sana. Sema amina. Baada ya hapo, dunia, kanisa, taifa linahitaji watu wa kuomba sana. Vitu vitatu ndivyo vinaweza vikabadilisha historia ya mwanadamu. Maombi ni ulinzi, maombi ni connection, maombi ni daraja. Sema amina. Hivyo vitu vikiwa ndani ya mwanadamu, hata kama mtumishi wa Mungu, kama kuomba umuombe Mungu, huwezi kupata maono. Kama uombi huwezi kupata maono. Mtumishi wa Mungu, ukifanya kazi ya Mungu kweli kweli, kwa sababu unapambana na nguvu za giza, usipofanya maombi huwezi kuwa na ulinzi wa kimungu. Kwa sababu maombi ndiyo ujumbe rasmi kati yako na Mungu wako. Sema amina. Ndio maana Mungu anakuambia nimependezwa na vijana. Kwa nini anapendezwa na vijana? Kazi ya kijana sio kulala, kazi ya vijana sio umbea, kazi ya kijana sio uloko, kazi ya kijana sio uchawa, kazi ya kijana ni kupambana kuokoa taifa lake, kazi ya kijana ni kupambana kuliokoa kanisa, kazi ya kijana ni kupambana kuondoa uchawi, kuondoa masikini, kuondoa roho mbaya katika jina la Yesu. Sema amina. Ndio maana taasisi yoyote ya kiroho wanalinda sana vijana. Vijana, kulinda vijana. Kijana akishabadilika akiwa mvuta bangi tayari kabadilika. Ndio maana tunapambana vijana kuwatoa kwenye ulevi wa bangi wamrudie Mungu. Tunawatoa kwenye uzinzi wamrudie Mungu. Wajue kila dhambi watakayoifanya kuna mauti inapandwa ndani. Kila wanachokifanya kuna kitu kinapandwa ndani. Tusipoambia sasa hivi hakuna atakaye kuambia tena. Ukiona mambo yameharibika sasa hivi, baba zetu ndio mlifanya makosa. Chochote unachokiona kinaharibika kwenye familia yako, wewe baba, wewe mama ndiyo tatizo. Leo wazazi wa kiroho tusipowanyosha watoto wetu hao, kanisa linakufa kabisa. Kanisa linakufa. Kwamba kijana au binti kwenda kanisani wala hataki kanisani, nini kanisani kufanya nini? No, no, what I'm saying today, I'm going to swimming, I'm going to Coco Beach, I'm going nini wewe? Ukipata nafasi ya kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu kweli kweli. Ukipata nafasi ya kufanya biashara, fanya biashara kweli kweli. Ukipata nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi kweli kweli. Ukipata nafasi ya kusema jambo lolote, sema jambo lolote kweli kweli. Na kama baba wa kiroho, ukipata nafasi ya kunyoosha watoto wako wa kiroho, wanyooshe kweli kweli. Sema amina. Watu hawajui kama sumu sio ile ya kuwekea watu ufe. Watu wanaharibu, hawajui maana ya sumu. Sumu ni nini?
Sumu ni roho. Achana na hizi sumu za panya sio nini. Hizo mnaambiwa jambo la kwanza, sumu kilichojulikana hata kwenye Biblia ni nafsi. Nafsi. Ndio maana nyoka amepewa sumu mbaya. Ni nafsi ya mauti. Ni nafsi mbaya. Ni nafsi ya uharibifu. Na kwa sababu gani nikwambie hivi, kwa nini unafiki? Katika nyumba yenu, familia yenu, wawe wachawi 10, mtasurvive. Lakini akiwa mnafiki huyo mmoja, nyumba au kanisa au taifa linadondoka. Mchawi unaweza ukambadilisha akaacha dhambi akamrudia Mungu, lakini sio mnafiki. Mnafiki ni spiriti inayoishi maisha yake yote. Mnafiki anaweza kujinafikia hata yeye. Yaani mnafiki yeye mwenyewe anaweza kujinafikia yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza akajibukiza. Anaweza akaanza kwambia shosti, nilikuona kwa mbali nikaanza kukunyali, lakini umependeza kweli. Kashasahau kama naongea na wewe kweli. Ile taarifa alitakiwa mpelekee mwingine, lakini kwa sababu amesema haiwezekani, hili sitaweza kuliacha, lazima nilitamke hapa hapa. Bora kwenu kuwa na wachawi hata 100 wataokoka kuliko mnafiki mmoja. Mnafiki mmoja anaweza akaua akamaliza. Mnafiki mmoja, na kazi ya unafiki ni uharibifu. Mnafiki wa kwanza ni nani? Ni shetani ambaye ni Ibilisi, ambaye yule nyoka ndio mnafiki wa kwanza. Akamwambia Eva uongo, akamwambia unafiki, kaanza kumwambia auli Mungu kawadanganya. Anaanza kuleta unafiki. Mungu kafanyaje? Kawadanganya. Ukila na wewe utakuwa kama Mungu. 1 2 3. Akasema kumbe mimi nikila. Na Eva angemwambia mbona wewe hujala? Yeye alimwambia kumbe nikila nakuwa kama Mungu. Mimi sitaki, mimi na mimi nataka niwe kama Mungu sasa. Anakula, anampa na mwenzie anakula. Ndipo dhambi ilipozaliwa. Na dhambi ilipozaliwa Mungu alilaani. Akawaambia ninawatoa katika bustani, ninakawatoa nje ya bustani ya Edeni. Kawaambia mtalima huko, mtakula huko, mtazaliana huko. Na wakati wa mwanzo walikuwepo hawalimi, hawafanyi chochote, kazi yao ni kula. Kama sungula watakula, kama nyati watakula, kama samaki watakula. Lakini walipopokea unafiki kutoka kwa shetani, upendo wa Mungu umetoka ndani yao. Mungu kawatoa katika bustani kawaweka nje. Nikwambie hivi, bora muwe na wachawi 100 kuliko mnafiki mmoja. Unafiki ni kitu kibaya. Na unafiki utaliua kanisa, unafiki utaua ndoa. Na wengi mabinti, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanashindwa kujua namna ya kudhibiti unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unafiki unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako ndani ya sekunde hii moja. Unafiki unaweza ukabadilisha historia yako forever. Yaani wewe utakuwa ni wa kuhadisiwa tu. Wengi ndoa zimevunjika kwa sababu ya unafiki. Alafu unakuja kugundua baadaye it's too late. Huwezi tena kuescape. Huwezi tena kuescape. Kwa sababu gani? Ingekuwa mchawi ungelogwa, ungekuja kanisani tungekuombea, mapepo ya uchawi yangekuacha. Lakini unafiki ni spirit iko ndani, ni visual power iko ndani. Yule mtu hawezi, maanake anarithisha. Mnafiki anaweza akakuua na akakucheka. Mnafiki anaweza kuwa na anakuchungulia. Anaenda kujificha, anasikilizia wanalia awali. Huyo ni mnafiki. Imeandikwa, nitayachambua machozi ya kweli na machozi ya wanafiki. Machozi ya kweli yanajulikana, yako ndani ya moyo. Machozi ya wanafiki yanazungumzwa moyoni. Yamkini unaweza ukapoteza marafiki na ndugu, ukapewa pole kwenye unafiki ili upulizwe moyo, lakini nikwambie, maumivu ya moyo bado Bwana anayaona.
Maisha yalikuja kuwabadilikia. Nikwambie, bora akuloge shetani kuliko upigwe pigo la Mungu. Maana shetani akikuroga Mungu atakuokoa. Mungu akikupiga pigo hakuna mwingine. Yaani akishafunga button switch off. Kuishi naye wewe. Huwezi kupumua. Huwezi kupumua. Kwa sababu gani? Kiburi. Mimi maisha yangu naambia Mungu niache kiburi. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa na kiburi wewe. Kiburi, mimi kiburi kweli cha asili. Mtu akwambia una kiburi, niwaambie cha asili kweli kweli. Lakini baada ya kuokoka nimeshukuru Mungu nina kiburi cha Yesu tena. Sema amina. Yesu anakupa kiburi cha kuzungumza iliyo kweli. Yesu anakupa kiburi cha kuambia watu acha ubaya. Yesu anakupa kiburi cha kuambia acha dhambi. Yesu anakupa kiburi. Dhambi hutengeneza mauti. Dhambi yoyote inatengeneza mauti, yoyote ile unayoifanya inatengeneza mauti. Inatengeneza mauti. Na acha. Yaani tuombe sana Mungu asikupe hasira juu ya kanisa. Mungu kulifuta kanisa ndani ya sekunde. Akwambia nitawaua nyinyi afu naleta wengine, msinichanganye. Ghafla mchungaji unakuwa mnafiki. Mungu anakuambia wewe una kiburi, kufunga mdomo. Kila ukiongea mtu anaona anakuona yani wewe kama mjinga tu. Kuna mwingine mchungaji haelewi. Anaongea vitu ambavyo haviko. Anatengeneza uhasama kati yake na Mungu, hajui. Mungu anafunga kinywa. Baada ya hapo akizungumza chochote, watu wanasema ah, mnafiki chawa huyu, achana naye. Achana naye huyu. Yaani wingu la utukufu linapotea. Linakuja pepo, utaliombea mpaka utasugua mpaka macho yatatoka. Pepo ndio kwanza nakucheka. Yaani wewe leo uniwezi. Unashangaa nini? No! Umetenda jambo lisilo sahihi. Mungu kakuacha ufanye kwa mazoea. Acha kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Acha kuweka msimamo wa ajabu juu ya utukufu wa Mungu. Mungu akinyoosha mstari, ukiona hii sio kweli, ongea sio kweli. Ya kweli itazame kweli. Mwambie Bwana simama kwenye kweli, utamwona Bwana. Hakuna mtu anayetaka laana hapa. Nikwambieni, nieleweni kitu kimoja. Wana wa Israeli waliteseka Misri miaka mingapi? 400. Sema amina. Miaka mingapi? 400. Walikuwa kwenye nini? Kwenye utumwa. Lakini katika ule utumwa tayari Ibrahim aliambiwa uzao wako atateseka katika nchi ya Misri miaka 400. Hawa watateseka kwa yale mateso hayana mwisho. Lakini itafikia wakati nitatoa ruksa wale watu watoke kwenye utumwa kwa sauti yangu. Atakaye shupaza shingo kutotii sauti ya Mungu, nitaachilia gharika. Hawakuelewa. Miaka mwaka 100 imepita, 200 imepita, 300 imepita, 400 imepita. Sema amina. Alafu ndipo kainuka Yusufu. Baada ya Yusufu Yakobo kaenda kule, kaishi kule Yakobo, kazalia watoto 1 2 3, maisha yameenda kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, kizazi mpaka miaka 400 imefika. Ilipofikia wakati ndipo yale yaliyotokea, wakateseka. Ufalme ukaja ukaondoka, ufalme ukaja ukaondoka. Ilipofikia ule ufalme, Mungu akasema no, sasa watu wangu yatosha kukaa kwenye mateso. Wanatakiwa warudi katika ile nchi walioikimbia mara ya kwanza. Haina njaa tena, bali ina asali na maziwa, kwa sababu niliwaahidia toka enzi za baba zao. Wanatakiwa warudi kwenye nchi yao ya nini? Ya ahadi, nchi yao ya upendo, nchi yao ya amani, nchi yao ya haki. Sema amina. Mungu alishaahidi yale yote yatakuja kutokea. Unataka kisasi cha Bwana kishuke? Kisasi cha Bwana kikishuka hakuna wa kuescape, hayupo. Alafu kilivyokuwepo ajabu, Mungu anaanza kupiga wale watumishi. Mwingine asiyejua wala ndio naambiwa hivi, bora usiamini kwamba Mungu yupo ukafika mbinguni ukamkuta, kuliko umwamini Mungu yupo afu duniani unaziaki na unamziaki Mungu. Yaani mzee, yaani moto wake mimi naanza kuwa unachochewa sana, kwa sababu ulijua kweli alafu kaleta kiburi. Ukileta kiburi maana yake nini? Una kiburi, una jeuri, Mungu atadili na maisha yako. Sema amina. Lakini Mungu atadili na viburi vya watu wabaya. Yoyote aliyekubebesha mzigo wa maumivu ndani ya moyo wako, leo Mungu anakwenda kudili naye katika jina la Yesu. Anakwenda kudili naye katika jina la Yesu. Anakwenda kudili naye katika jina la Yesu.
Anakwenda kudili naye katika jina la Yesu. Anakwenda kudili naye katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nitetee. Dunia, kanisa leo tunahitaji waombaji. Waombaji. Waombaji sana. Sio waombaji wa mazoea, kuomba, kumsihi Mungu. Watu wanashindwa kuomba. Kwa hiyo tunaombaje? Kuomba, unajua maana kuomba? Kuomba ni kuzamiria jambo katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Unajitoa kwa sababu ya kuomba jambo fulani. Ndiyo Mungu huwa hufichua vitu vya siri kuviweka mwangani. Kama huwezi kuomba, huwezi kufunuliwa yaliyo sirini. Sema amina. Yaliyo sirini yanafichuliwa kwa nguvu ya maombi. Ndiyo maana yote haya mnayoyaona yalishatabiriwa. Sijui kama unanielewa. Yalishatabiriwa na yalishaongelewa. Lakini kuto kusikia sauti ya Mungu ndiyo inayoleta tatizo. Zamani mfalme akipewa taarifa, kama hana uhakika, huwa uwaita watumishi wa Mungu uwauliza ili jambo lina maana gani? Mfalme alikuwa afanye chochote bila nabii kuzungumza jambo. Kwa nini? Anaambiwa ninaona kitu fulani mbele, ninaomba tulijenge hili. Sema amina. Kuna wakati mfalme anakuwa hana power kutokana na watu waliomzunguka. Sema amina.